Nimekuja leo kwa sababu ya ile mchezo former DO. Former DO, nimeona ukitaja mambo mingi sana leo kwa kanisa. Hakuna mtu president anaweza tuma pale. President akituma goons wanakugonga wewe kichwa yako. Nimeona Gachagua pale uko starehe na unasema kuna goons wametumwa. Goons wakitumwa, rafiki yangu, ukaangi chini. Nataka ulize Raila mambo ya watu wakitumwa goons, sisi tukiwa kwa mkutano. Goons wakikuja wanakuja mahali wewe umekaa. Kwani wewe uko na uwezo gani wa kucontrol goons wenye wametumwa na president? Na kitu yenye nataka kuambia Gachagua, hii tu mchezo unacheza ya kudanganya watu wako kidogo. Si ulionyeshwa kivumbi juzi? Wacha sasa ifike wakati ya kura. Na nataka kuambia Gachagua, wakati uliona Raila wameshikana na Ruto, wakati uliona Raila wameshikana na Kindiki, ndio wakati mambo ya kura iliisha. Ile iko sasa ni hii sarakasi, vituko na sarakasi ndio tunapiga na wewe hapa mavipindi. Sasa kipindi ya kuta, Sakaja anatoka wapi? Unasema Sakaja ametuma goons, Ruto ametuma goons, Kindiki. Hiyo tu goons tano, watu tano wale umetuma pale. Kwa goons wakituma wanakuja na wewe ni nini? Hii kamuntu kavoma ndio unatuambia Ruto ameua Wakikuyu. Wewe wale uliua Molo ni Wajaluo. Wewe unapenda Wakikuyu sana, wale uliua Molo ni Wajaluo. Hakuna mtu Ruto ameua, nilijua siri yenu. Na nataka kusema saa hii, mimi si ati na furaha sana. Kuna makosa niko naye na Ruto. Ruto namuuliza maswali kwa sababu ni president, lakini mahali ingine sitakubali. Na maswali ile nauliza Ruto, namuuliza kwa sababu ya Kawira. Alichaguliwa na watu. Mimi ni mtetezi wa haki ya ukweli, na ndio unaona hata Ruto siwezi muwekelea pale kwa goons ni Gachagua. Hakuna pahali Sakaja alihusika. Yule ako kwa kampeni hana pesa, alikuwa anataka 20 10 billion, wewe ungepewa ndio ungeongea ati Ruto ni mzuri. Sasa hivi unatuambia Ruto ni mbaya, wewe ndio ulizunguka ukisema Ruto ni mzuri. Nataka kuambia Gachagua hivi, sasa siasa yenye iko na sera, sasa siasa mzuri yenye itakuaibisha, kwa sababu next Gachagua utabaki peke yako hapo kwa mlima, kwa sababu watu wanaenda wakikujua. Watoto wa ndugu yako wanahangaika, wanalia. Wewe utatuonyesha upendo gani kama watoto wa ndugu yako umewanyang'anya mali? Ndugu yako ako chini kwa kaburi, unamuibia, alafu unakuja kuchoma pikipiki mzee. Ile pikipiki hata nimeambiwa imeishi garage. Umebeba kapikipiki, unapewa kijana mmoja kanjacket na wengine unamulika wengine watatu, watu 10. Hiyo ndio unaita goons na unakalia kiti vile wewe uogopi. Siku ile utapangiwa, utagongwa hiyo kichwa, utatoka kwa ndoro kazi. Umeiona kugongwa? Unagongwa. Unakaa kwa bibi yako. Kwa hivyo usionyeshe Wakenya aibu. Hizo tu aibu yako. Na nataka kuambia Wakenya ile ni ujinga ya Gachagua. Alikuwa anataka kuonyeshana vile anasumbuliwa ndio aharibu ile uzuri yote ameona katika Mount Kenya. Mimi si support ujinga kama hiyo. Na nataka kuambia Zakayo, kaa chini na watu wako, endelea kufanya kazi. Nataka kumwambia Gachagua, huyo Kindiki unaona unadharau, anajua target yake ni nini. Kindiki si mtu wa kuongea. Kwanza wakati ulitaja Kindiki nilisikia kusimama. Na usimame, mimi nikukojolee. Sisi ndio namba 2. Utaumwa mpaka dhate dhate sui fote fote. Na ni nini watu wanaongea bwana? Yaani serikali iungane Raila, iungane na Ruto na ungoje kuongea kuna kitu utapata. Wale wanaongea ni kawaida ya opposition. Sisi tumekuwa na Raila opposition, tulikuwa na 6. Hesabu zile kura tulihesabiwa milioni ngapi? Uhesabu kama wewe unaweza zipata kwa ndoto. Yaani Gachagua anafikiri anaweza shinda kiti kwa sababu ya kuchosea, kwa sababu ya kugonganiza watu, kwa sababu ya matusi. Mimi mwenyewe kwa hii serikali naikosoa kwa sababu ya kutoa mama kwa kiti, kusema wao ndio walitoa mama kwa kiti, lakini siwezi kubali waanguze serikali yetu. Na nataka kumwambia rais, huyu mtu asipewe nafasi. Kama umeshindwa na yeye, mpeane na mimi na Maina. Ndawa ya huyu ni Maina Njenga. Akileta ujinga unaachilia Maina Njenga kidogo, anamfinya. Alisema hatuwezi kanyanga Nyeri, tulimfinya, tuliongea Nyeri. Ni mwoga. Hata nasikia unataja president wa nini? Ni wa nini president unashika mkono? Mimi kitu nataka kumwambia rais ni kitu moja. Serikali yako tunataka uipange kutoka kwa mwananchi.
Usipee watu kazi kwa sababu wameletwa na MPs. Usipee watu kazi kwa sababu wanajulikana zamani. Mwananchi wa kawaida wewe alikuchagua kwa sababu wewe ni hustler. Tunataka hivyo, umeanza kurudi chini, endelea kurudi chini, usikize mwananchi. Huyu Gachagua ni mtu alienda kitambo. Na mimi nakuomba pale Meru, kumbuka mama analia yule Kawira. Hiyo tu. Tuna Kawira wametoka mboma moja na former DCI. Na nataka kuomba intelligent, kuna kitu nawaombanga. Hapa tuko na kijana yetu ni waria na namuamini. Pia president intelligent ile itamsaidia. Asanteni, Mungu awabariki. Na mimi niko na ulizeni maswali.
Mheshimiwa, tumeona hii wiki Rais Ruto na viongozi wa serikali wamekuwa na tour Mount Kenya, na kuna mambo mengi ambayo yalifanyika kama Nyandarua tuliona Kimani Ichung'wah alikuwa heckled, Kiambu tuliona pia women rep hapo alikuwa heckled, na wana accuse ya kwamba kuna watu kama akina Wamuchomba ambao walikuwa wana incite watu kuheckle viongozi. Senator wa Nyandarua Methu alikuwa ana incite watu. Unasema aje kuhusu hilo, na tour ya rais imekuwa successful ama imefail?
Mimi vile naweza sema wale walienda kwa yako, wale wengine ni wajinga. Ulienda mkutano ya mtu mwingine kwenda kumpigia nduru. Sisi president alikuwa Meru. Sisi watu wa Kawira, mama Kawira alituambia mtu yoyote asiongee kutusi president, yeye ni rafiki yake kutoka mwanzo mpaka chini. Hata wakati president aliongea mambo ya mama, sisi tulipigia president makofi kwa sababu president ni mradi ameleta kwetu. Wale walipigia wengine makelele pale walikuwa wameongelezwa na akina Wamuchomba, akina Methu, siwaogopi, ni ukweli. Walitoa akina Kandevure, Methu, Kandevure. Methu bwana, tafuta pesa ujenge magorofa, wache kuharibu na siasa ya serikali kuu. Wewe ni senator, unapigania Gachagua mpaka unashindwa kulala. Watu wako wanangoja waone useneta wako. Unafikiri hii siasa ya kutoa pesa wapigie yule mama makelele itakusaidia? Kama sisi tuko na kitu maswali hapo Meru, tulikuwa tunauliza president na tulimuuliza na tukanyamaza tukasikiza, kwa sababu hatuna rais mwingine. Tunamuuliza maswali na tunakumbuka ako na mtoto yetu Kindiki. Kama vile sisi tulisimama na Moi, pale vile tulisimama na Kibaki na Ruto na Uhuru, ndivyo tunataka hata nyinyi mtuonyeshe hiyo upendo. Mbati niliona watu wa mlima wako pamoja na Ruto na wanapenda mtoto yetu Kindiki, ndio unaona tunasema kwa hii serikali pale Meru na Wakenya wengi tumesema tutakanyang'ania kwa hii serikali. Hii serikali ya Ruto tuko hapo 10 10 10 10 10.
Na baada ya hiyo rally, mheshimiwa, swali kuu sasa hivi ni nani ndio kingpin wa Mount Kenya? Ni Ruto, ni Kindiki, ni Uhuru ama ni Gachagua?
Kingpin wa Mount Kenya, hakuna mtu anaitwa kingpin, ile ilikuwa jina tu ya kutumia watu. Tulisema Kindiki alituambia hataki kuitwa kingpin, anataka kuleta uwiano na Wakenya wale wengine, na mkubwa wetu akatuambia kila pahali tukienda tuseme mkubwa wetu ni President William Ruto. President William Ruto ameimbiwa Mount Kenya yote. Gachagua leo kameshinda kulia, kakakosa kataambia watu nini? Ndio kanatafuta tumuntu 10 kaseme kuna nini? Hata watu wa Gachagua bwana, aibu ile mmeingia. Yaani kiwanja ilikuwa inajaa mpaka mnapiga picha sambazi, zilikuwa sherehe ya Catholic, siku ya yetu ya maombi. Ya nini mnadanganya? Hakuna watu walikuwa wanalipwa, ile ni kawaida. Hata mimi nikienda pahali, hata Gachagua mahali ameenda leo, mpaka utolee vijana wa area chai. Hata wakati unaoa wewe, wakati unaoa mpaka utoe majani. Hata siku ya matanga wa kuzimba chimo tunatoa. Kwa hivyo vitu vingine mnatuambia, na niwaulize, kama Ruto aliweza kutoa pesa akapanda kwa mlima siku ya kupiga kura, kwani pesa itakuwa imeisha kwa benki? Bye bye, bye bye. Ruto ni miaka 10. Asante.
Swali ya mwisho tu mheshimiwa. Jana Ruto akiwa Kiambu alisema kwamba kama 2027 Wakenya watafanya mtihani wasahihishe waseme ameshindwa, yeye ako tayari kwenda nyumbani na kuendelea na kulima. Wengi wametafsiri kwamba Ruto ameconcede defeat na kwamba Mount Kenya hawezi kumchagua tena.
Ile Ruto alisema pale ni kuenjoy wale mafala wa pale kwa mlima. Wale wanasema Ruto atashindwa, aliwaambia mtihani Nikimaliza mtihani, msome mtihani wangu muone siyafanya kazi, mimi nitaenda kulima. Anaenda wapi? Na sisi ndio tutamchagua. Na tena Kibaki alifanya kazi kwa tamu ya pili. Ruto, Uhuru amefanya kazi kwa tamu ya pili. Saa hii Ruto ameshikanisha Mombasa, ameshikanisha Nyanza. Hapa mlima tuko nusu nusu for now. Hata si nusu, Ruto ako 70%. Nilikuwa nafikiri watu wa Nyeri watalia juu ya Rigathi, kumbe hata wao wamemzoea, wanajua ni mwizi, mwizi sugu.
Lakini mheshimiwa,
Gachagua ni mwizi sugu. Na hata mimi nipewe nafasi na niulize watu, hii watu mnaona nao na Gachagua, si tulikuwa nao Nyeri na Maina Njenga? Mkutano yetu ya mimi na Maina Njenga mliona ilikuwa kiwango gani? Kwa hivyo kusema mikutano ndio kura, msahau sana. Na tena hakuna mtu Kenya hii amewahi kuwa na watu wengi kama Raila Amolo Odinga, kama Raila Amolo Odinga. Lakini mimi nampenda sana Raila kwa sababu amesimama na mtoto wetu Kindiki, na Raila anasema anaheshimu mtoto wetu. Ile miaka yote nimefanyia Raila kazi kusapoti serikali kwa sababu mtoto wetu ako pale Kindiki. Mimi niko hapo kwa Ruto, Ruto, Ruto. Makosa yangu na Ruto ni pale kwa mama. Uachane na mama, si zote tusonge pamoja.
Lakini mheshimiwa, ukisema hivyo, tuliona gavana wa Nyeri alienda kwa hiyo mkutano, alafu kesho yake akasimama na kusema kwamba yeye na aliambia watu wa Nyeri waende kwa hiyo mkutano kwa sababu rais alikuwa anawapea marupurupu. Msimamo ni ule ule, Ruto Mount Kenya imekataa.
Gavana mugani? Wewe unasemea gavana alienda kwa mkutano?
Mutahi Kahiga.
Mutahi Kahiga alisema alienda kwa mkutano akaambia watu waende juu wanapewa marupurupu. Yule hata aliona watu wake wote wameenda kwa Ruto. Yule hakuenda pale kwa kupenda. Ile gavana alikimbia pale kwa sababu aliona watu wote wameenda kwa Ruto. Na nataka kuambia Mutahi Kahiga, wewe wachanga kujifanya mtu cheap. Ujue hii kiti wewe umekalia juu gavana wa hapo alifariki. Ungeomba kiti ndio tungekutambua wewe mwenyewe. Kwa hivyo wachana na serikali bwana. Na Mutahi Kahiga leo acha kiogeu leo hii usiku unasikia uko kwa serikali, mchana unakuja unasema kingpin wa Kenya ni Ruto, mchana Mutahi Kahiga hata wewe. Chana na serikali.